Kirefu. Mi na Mheshimiwa Machano, kwa bahati nzuri mwakilishi wenu wa jimbo la Mfenesini, tulichukua fomu ya uwakilishi ya kugombea uwakilishi siku moja, na maamuzi yetu tuliyafanya pamoja. Ilikuwa kama masiara tu, hebu twenzetu tukachukue. Tukajikuta tumechukuana, tumekwenda kuchukua fomu. Yeye amekuwa mwakilishi na mimi nimekuwa mwakilishi. Tunashukuru mpaka leo bado mnaendelea kutuamini, tunaifanya hii kazi kwa pamoja. Katika miaka yote wakati tuko kwenye baraza la wawakilishi, maana yake na mimi kuna kipindi nilikuwa mwakilishi wa kawaida, nimekuwa waziri, nikawa mwakilishi wa kawaida, nimekuwa waziri, hali kadhalika kama rafiki yangu Mheshimiwa Machano, kwa sababu tulitoka Youth League pamoja. Kwa hiyo moja katika kelele na kilio cha pale baraza la wawakilishi, kila mwakilishi anosimama anazungumzia barabara zake mbovu, anazungumzia njia zake za ndani hazipitiki. Na kwa kiasi fulani serikali ilitusikiliza, ikawa inatupa pesa zinaitwa pesa za mfuko wa jimbo. Sasa pesa hili zamani tulikuwa tunapewa milioni 5. Sasa hebu jiulize, milioni 5 unajenga barabara gani? Hicho kifusi tu sijui utakipeleka. Kwa hiyo ikawa kila siku tunapiga kelele, ikaongezwa mpaka ikaja milioni 10. Sasa hivi tunapewa milioni 20. Sasa nikimuuliza hapa Mheshimiwa Machano, ukipewa milioni 20 utajenga barabara ngapi? Hiyo ya kifusi hata robo kilo haifiki. Milioni 20 ishamaliza na hana alichokifanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mara tu baada ya kuingia madarakani, sisi wawakilishi tulimuita pale. Kipindi hicho hakuna waziri, sote ni wawakilishi, bado alikuwa hajateua ile kabineti yake. Moja katika kilio cha waheshimiwa pale, mheshimiwa, barabara zetu mbovu. Na walikuwa wakipiga kelele zaidi mjini, kwa sababu mjini washazoea lami, ikifumka kidogo wanataka lami, wakati vijijini hata hiyo lami kulikuwa hamna. Ahadi aliyotuahidi pale, kwa kifupi sote sasa kusema kwamba hatukumwamini, lakini tulikuwa tunaona kweli mheshimiwa atatekeleza aliyosema. Akatuambia, waheshimiwa, mimi najaribu kuangalia na nimeangalia katika fedha tunazokupeni pesa za mfuko wa jimbo. Nikiangalia pesa tunazokupeni milioni 20 mkajenge barabara zenu, naona kama tunakusumbueni. Lakini tuachieni hizo barabara zenu, tutazijenga katika kiwango cha lami. Tulipiga kofi huku hatuamini. Yaani tumepiga kofi lakini hatuamini. Akasema majimbo yote 50 nitahakikisha kwamba kila jimbo lazima nitaweka japo kilomita 1 ya barabara ya lami. Kwa kweli, ama kweli kiongozi inategemea na nia yako. Na kwa sababu siku ile alitueleza kwa nia ya dhati kabisa kwamba sasa hivi tunashuhudia kampuni hii ya Aris wamepewa kazi ya ujenzi wa barabara karibu majimbo yote ya Unguja na Pemba, majimbo 50. Nani kama Dr. Hussein? Nani kama Dr. Hussein Mwinyi?
Piga makofi kwa Dr. Mwinyi, piga makofi. Piga makofi kwa kuchaguliwa, piga makofi.
Na mimi nimepiga makofi. Hata na mimi nimepiga makofi. Kwa sababu kwa kweli kazi wanaifanya, tunaweza tukasema hii ni kazi ambayo